This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimekuwa nikizungumza kuhusu faida ya kutafuta uso wa Bwana. Na sababu ya wengi ambao hawajakuweko, wengine wananipata katika television saa hii, nasema kutafuta uso wa Bwana ni aina ya maombi, ni aina ya kukaa mbele ya Mungu. Na jina nyingine Kiingereza inaitwa inquiry. Ni maombi ambayo una set your moyo wako kutaka kujua kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni maombi ambayo yana dynamics nyingi na ni maombi ambayo yana faida kubwa sana. Najua nimeeleza sana. Tunaposema mambo ya kuseek uso wa Bwana ama kutafuta uso wa Bwana, ni kutaka kujua mipango ya Mungu iliyofichika katika siri yake. Kila kitu ambacho kinatendeka katika hii dunia huwa orchestrated kutoka katika wisdom ambayo ina operate kutoka katika moyo wa Mungu, ambayo mwanadamu hawezi kuichunguza unless Mungu apende kumrilizia kwa neema. Can I repeat again? Hata operations za kipepo hakuna huendelea mbele bila Mungu kujua. Ni sababu Biblia inasema nini? Ya kwamba hata shetani hawezi kuleta majaribu yale ambayo Mungu hajafanya nini? Hajayapima. Na Mungu akiona ya kwamba ni makubwa anawachana nayo. Kwa hivyo hata plans za shetani zinajulikana na Mungu. And that's why we need to come before the Lord kwa kunyenyekea, kwa kuvunjika mioyo yetu, kwa kumsihi, kwa kuspend time in his presence, ili ya kwamba Mungu aweze kutufunulia. Watu ya kule nimetoka, mnajua wimbo inaimba, wengine hawajui, acha mimi niimbe. Kuhoya noko kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, no ngamuona kũu gwake. Kuhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani. Maombi ndiyo njia pekee ambayo inaweza kunisaidia kurithi mapenzi ya moyo wa Mungu. Kwa hivyo seeking the face of God, kutafuta uso wa Bwana, ni maombi ambayo yanatusaidia kupenya katika moyo wa Mungu na kupokea, sababu ametuahidi katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba mambo makubwa hayajaonekana na watu, mambo hayajasikika na watu, mambo hayajaingia katika mawazo ya watu, ndio Mungu ametuwekea. Lakini Biblia inasema mstari wa 10 ya kwamba sisi Wakristo, watu wa Mungu wanaotafuta uso wa Bwana, Mungu ametupea neema ya kuweza kujua hizo siri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo haya si maombi yale tu ya kawaida, haya ni maombi ambayo yana mwelekeo wa kutaka kujua. Na nimekuwa nikiongea kuhusu faida, nikasema faida moja ya kutafuta uso wa Bwana inatusaidia kutayarisha mioyo yetu ili kupokea neema na rehema za Mungu. Kwa hivyo tutasoma katika Hosea 10 na mstari wa 12. Hiyo ndio topic yangu ya leo, na nataka kuexpound kidogo kwa njia ya ufupi. Bwana asifiwe sana. Hii itakuwa ni baraka, ita transform your life forever in Jesus name. Hallelujah. Inasema ya kwamba jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki yake. Sow for yourself righteousness, ndiyo haki. Reap in mercy. Break up your fallow ground. To do that, You must break your fallow ground, for it is time to seek the Lord till he comes and rains anakunyeshea righteousness. Hallelujah. Hapa kuna mambo mawili matatu very important, lakini moja ni kuunderstand kuhusu fallow ground. Fallow ground ni land ambayo ina potential lakini haijalimwa. Fallow ground, tulipanda mahindi alafu tukaiwachilia. Hatuwezi kuja tu kupanda mahindi, lazima tulete tinga ilime. Kwa hivyo hiyo ni fallow ground. Fallow ground pengine ni getira iliyolimwa, imewachiliwa, ama ilikuwa imepigwa haro, imewachiliwa, alafu imemea manyasi tena ama takataka tena. Lazima ikuje ilimwe tena. Hiyo ni land ambayo ni potential. Nataka kusema kwamba basi sasa hii script inazungumza juu ya mioyo yetu. Fallow ground ni mioyo yetu. Sisi ndio shamba la Mungu. Mtu aseme amen. Praise the name of the Lord. Katika Biblia Wakorintho wa kwanza 3:9 inasema hivyo. Wakorintho wa kwanza 3:9 inasema, maana sisi tuwafanya kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na nyinyi ni jengo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nyinyi ni shamba la Mungu. That's where I want to be. Praise the name of the Lord. Basi tunaposema mambo ya fallow ground, inasema juu yetu ni kwamba tuna potential ya kiungu, lakini lazima it has to be, our hearts must be worked on. Maisha yetu must be worked on kwa njia fulani, ili ya kwamba iweze kumea. I mean, ikiwekwa mbegu na Mungu iweze kumea. Inazungumza juu ya mioyo ya watu ambayo kwa njia moja ama nyingine inaweza kutenda mazuri, lakini kwa sababu ya plan za ule mwovu shetani inatenda mabaya. Okay? Unaona? Yesu mwenyewe alizungumza mambo haya katika Luka 8 kutoka mstari wa 5, anasema kwamba kuna mtu alienda kupanda mbegu. Na niseme tu ya kwamba hizi mbegu ni neno la Mungu, ama hizi mbegu ni potential, ni neema ya Mungu. Hallelujah. Na haya mashamba ambayo Yesu alikuwa anazungumza ni mioyo ya watu tofauti tofauti. Na Biblia inasema ya kwamba mbegu zingine zikaweza kuanguka katika barabara. Okay? Watu wakazikanyanga. Hazikuweza kumea sababu zilikuwa destroyed. Zingine zikaanguka katika mawe, mahali pana mawe. Zikaanguka mahali pana mawe na hakuna rutuba, hakuna mchanga hapo, kwa hivyo hazikumea. Zingine zikaanguka mahali palikuwa ndio mchanga ni mzuri, lakini una mimba. Saa ile zilianza kumea zikawa choked, zikanyongwa na hiyo mimba, kwa hivyo hazikutoa mazao. Lakini mtu aseme amen ya kwamba kuna zingine zilianguka katika good ground zikatoa mazao mengi. Biblia inasema nini? Zikazaa mara 100, zikatoa mazao mara 100. Hallelujah. Na mimi nataka kusema hizo mbegu mzuri, moja yake ni ile shamba hiyo mzuri, moja yake ni mimi na wewe. Lazima ujiangalie, you are somewhere, somewhere. Wewe uko katika hiyo ya mamawe, ya mimba, ya barabarani, lakini mimi nataka kuwa ya udongo mzuri. Mtu angesema amen. Hallelujah. Kwa hivyo najaribu tu kusupport kwamba sisi ni shamba la Mungu. Na Mungu mwenyewe makusudi yake ni ya kwamba kila mtu awe na mazao akiwa katika dunia hii.
Mazao ambayo ni ya haki ya Mungu. Ndiposa pale juu tulipoanza katika Hosea anasema sow for yourself righteousness. Mungu anatutarajia kuwa watu ambao wanazaa mazao katika haki ya Mungu, in the righteousness of God. Ukristo wetu ni kama shamba la Mungu, ama Biblia imesema ni shamba la Mungu. Yeye urelease neema tofauti tofauti ili tuweze kutumikia familia zetu, tuweze kutumikia watu wengine, tuweze kutumikia kanisa. Haleluya. Watu wamepewa potential, sababu hizi mbegu ni potential. People have different types of potential. Watu wako na various types of uwezo wa utendaji, uwezo wa utendaji ambao upeanwa na Mungu. Kuna watu ambao wana uwezo wa kupenda watu, wanawapenda na kuwatenda mema. Kuna watu wamepewa neema ya kuongoza watu, na hawa ndio tunatafuta. Tusipigie kura mtu ambaye hana hiyo kitu ya Mungu. Tuangalie maisha yake. Yes, hii nitaongea throughout. Nimeiongea lakini I'll keep on talking. Because this time you must vote not with your stomach, but with your spirit. Najua Kenya tumestakiwa sana, sisi vote with our stomach. Na sisi vote with our area. Watu wa mlima kwa mtu ya mlima, watu ya huko chini western, watu ya western, watu ya coast muda ya nyumba yao. I think that's what's happening. That's what is happening. But we must vote in the spirit. Lazima, Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume 6, wakaambiwa watafute watu, nisaidiwe, wana quality gani? Watu wenye hekima is a seed Mungu urelease ndani ya watu. Kuna watu wana hekima kwa njia ya tofauti tofauti. They can do things in different things and in different ways ambazo inabariki nani? Inabariki watu, inaleta faida kwa watu. Kuna watu ambao hawana. Hata mimi kuna mambo mengine ambayo, abilities zingine ambazo mimi sina. Siku moja kanisa yetu kulianza siasa. Sababu mimi nilikuwa mtu wa kuongoza ma praises na worship na kuita mikutano ya kesha. Kwa hivyo kesha si kuanza hapa. Ilianza nikiwa tu katika miaka yangu mingi. Kwa hivyo watu wakaanza kucomplain. Sababu najua siku ya kesha kutakuwa watu ambao watakuwa wanapika, wengine watakuwa wanakaribisha watu. Okay? Wengine watakuwa, sasa mimi nilikuwa siwezi enda jikoni. Siandiki kwenda jikoni, kazi yangu tu ni kwenda nikungojea mkutano bwana, nitagonga nyimbo 5 4, roho atashuka. Hiyo ndio grace yangu mpaka leo. Lakini watu wengine walianza siasa wakasema, oh, Jesse Karanja haendagi jikoni. Lakini wakasema watu wengine hapa hawaendagi jikoni, wanangojaga tu mikutano. Siasa ikapigwa, siasa ikapigwa, kukasemekana kuandikwe tena, nikaandikwa mimi ndio tasonga ugali siku hiyo. Nikaenda jikoni nikapewa mwiko inatoshana mimi hapa. Alafu nikaambiwa nikoro, alafu tukaanza koro. Ule alikuwa jikoni, yeye ana experience kidogo, ako upande ule na mimi niko upande. Unajua ni drum. Sasa akaniambia unaweka chini. Nikaweka mara ya kwanza ikashindikana. Nikafanya kwa nguvu. Mara ya tatu sufuria na ugali yao. So one of my friend who lives just around the corner ya maili 10 naitwa Warugongo. Akasema hapana, mundu wa Ngai, ndukanacoke riko. I've never been to the kitchen. Lakini huyo my friend anakaa tu hapa, is an old, old friend of mine. Yeye Alikuwa anajua kusonga ugali. Hata amefanya profession Jomo Kenyatta jikoni mpaka akaretire. Yeye alikuwa anajua. Akaniambia ikago huu, anainua juu. Mimi kujaribu, sufuria ilienda bwana. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba hiyo yote ni ability ambazo Mungu amefanya nini? Katika kitabu cha Exodus, natoa tu mfano kidogo because of where we want to go. And what we do. Hata hapa kanisani watu hutumika kulingana na kile Mungu amepanda ndani yao. Bwana asifiwe sana. Kanisa lina excel wakati watu wana release potential zao ziweze kutumikia madhabahu ya Mungu na ziweze kutumikia watu wa Mungu. Katika Exodus 31, Biblia inasema 31 mstari wa kwanza, then the Lord said to Moses, nimesema ni Genesis, Exodus 31 na verse 1. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Ur, mwana wa Hur wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Angalia hiyo scripture, ngoja kidogo, ya kwamba Mungu amemjaza roho wake. Kazi gani? Ya maarifa na ujuzi, you know, what is in English? I filled him with the Spirit of God, with his skills and abilities, okay? And knowledge, skills, ability and knowledge. Hakuna mtu hana yake. Hakuna mtu hana skill, ability and knowledge ambayo Mungu moja yake ameinua ili kwamba iweze kuzaa mazao. Ni mbegu ya Mungu ambayo Mungu urelease katika mioyo ya watu wake ili waweze kutumika katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Na hapa tunaona ya kwamba mambo haya Mungu urelease kutoka katika Roho wake Mtakatifu is like is a gift of the Spirit. Huyu alikuwa anajua mambo ya kutengeneza chuma, useremala, mambo kama hayo, na akitengeneza kitu, yes, anajua hiyo kitu itakuwa mzuri. Hata si tunajua kuna fundi unaweza ita, na mafundi mimi naona hapa wanisikie. Kuna fundi unaweza ita nyumba yako uregret kwa nini ulimuita. Na kuna fundi hata ukisikia jirani yako anataka fundi utamwambilia huyo, kwa sababu the spirit of godly excellence inaonekana ndani yake. Kama Wakristo lazima tujue ya kwamba Mungu amepeana gift zake, gift of God. Please, I didn't say the gift of the Holy Spirit. I said gift of God. Mambo, I mean, abilities za kiungu za kuweza kutenda. Hallelujah. Tunatafuta uso wa Bwana ili ya kwamba Mungu atunyeshe mvua ya baraka zake kwa neema yake, ili hicho kitu ambacho kiko ndani yetu kiweze kugrow na kuzaa mazao mengi. Bwana asifiwe sana. Utajiri wa kanisa la Yesu ni deposited kwa watu wa Mungu wa hilo kanisa. Ukiona kanisa fulani ikiexcel, ina excel sababu watu wa hiyo kanisa kuna ability za Mungu ambazo zinafanya kazi. Ukiona mtu wa Mungu ana excel, ama mhubiri ama mtumishi kwa njia fulani exceptionally, kitu ambayo si ya kawaida, lazima kuwe kuna neema ya uungu ambayo imenyeshewa baraka. Mvua ni baraka. And that's what we should seek, all of us. Kwa sababu watu wana hizo gift za Mungu, anapozaliwa ako nazo.
Majemadari wale unasikia wanatangazwa wanazaliwa nazo. Joseph akizaliwa kutoka akiwa mtoto alikuwa na ability ya kuona maono. Unaona? Daudi akiwa mtoto, akiwa kondeni analisha kondoo zao, alikuwa na ability ya kuabudu Bwana. Alikuwa na ability ya kutunga nyimbo. Hakuanza alipoenda palace, alikuwa nayo. Na Daudi point yake ya kufaulu ni Psalms 27 verse 4. One thing I desire and one thing I seek is to sit in the presence of God. Daudi alikuwa amejizoeza akiwa kondeni huko nyikani kukaa kimya mbele za Bwana. Hiyo ndio kutafuta uso wa Bwana, kumeditate katika neno la Bwana, kuweka moyo wake ukiwa sawa mbele za Bwana. Kwa njia ya kumwabudu Bwana akawa ana connect moyo wake na Mungu, na kwa njia hiyo what he had in return ni mvua ya baraka. Naona ya kwamba hata Samueli saa ile alitumwa kwa familia ya Jesse ni sababu Mungu already alikuwa ameconnect na moyo wa Daudi. Ukianza na hiyo ability ya Daudi ya kumwabudu Bwana, kumwimbia Bwana, kumtungia Psalms, Mungu akawa connected na Daudi na akaona moyo wa Daudi vile unakaa, na akaona Daudi ni mtu ambaye ana moyo kama wake, sababu aliambia Samueli, I've seen a man after my own heart. Kwa hivyo naleta kwako ya kwamba kusema tu Bwana asifiwe haikupei guarantee ya kwamba hii neema utakuwa nayo. Inategemea your lifestyle, inategemea your vile unakaa na watu wengine. Namba moja, vile unakaa mawazo yako mbele za Bwana, vile unajishikamanisha na Bwana, vile unaspend mbele za Bwana, vile ambavyo unajiweka bidii katika mambo ya uungu. Hallelujah. Vile unabeba mizigo ya Mungu. Kuna watu wa kanisa kazi yao ni wakae hapa wakingojea tuwazike. Nakwambia hata tukuwekee msalaba 3 ama 4, hakuna pahali utaenda. Sababu uhusiano wako lazima uanze. Bwana asifiwe sana. Basi kwa njia hii ya Daudi, namba 1 kumpenda Mungu, namba 2 kumwabudu Bwana. Haleluya. Namba 3 kumwinulia Mungu sifa. Akawa bila kujua anachimbua moyo wake. He's turning around his heart. Anaiplow, anaruhusu Roho Mtakatifu aplow huo moyo wake, autoe uchafu. Haleluya. Ili mbegu ya Mungu ya kuwa mfalme itakaporiliziwa ipate mahali pa kuanguka. Problem ya Sauli ni ya kwamba Sauli hakupata that opportunity. Moyo wake haukukuwa mwelekevu kwa njia ya kunyenyekea mbele za Mungu, ili neema ya Mungu iweze kuplow. You know what I mean by now? Hallelujah. Saul never had time with God. Saul never had time in the presence of God. Yeye ni kama watu wa dini, akuja Jumapili tutamuona Jumapili nyingine, ama wanaonekanaga siku ya mazishi, ama wanaonekanaga siku ya kuruka mwaka, ama siku ya sikukuu. Sikuna watu namna hiyo. Lakini wakifa wanataka tuwazike na tuwasomee ile scripture mzuri na tuwawekelee misalaba na maji matakatifu. Hakuna pahali inaweza kukupeleka. Kile Mungu uangalia ni moyo wako. We are on this earth to do the works of God. We are on this earth to be used by God to accomplish his purpose. Nirudie tena. Tuko katika dunia hii ili kutimiza makusudi ya Mungu. Hallelujah. Tuko katika dunia hii ili tuweze kumtumikia Mungu. Na ya tatu, tuko katika dunia hii tutumikie watu wa Mungu. Kila mmoja wetu hapa ana nafasi. Every day you have an opportunity ya kutumikia Mungu na kutumikia watu wa Mungu. Every day you are neighbor. Unaona? Okay? Watu unakutana nao barabarani.
Opportunity ngapi ambazo Mungu huwa anakupea za kuexpress upendo to people even you don't know? Jana nilienda mahali nikiwa na Pastor Philip, tulikuwa tunataka kuongea mambo fulani. Wengi wanajua Bishop Philip, eh? Sasa pale Java pale Western palikuwa pamejaa sababu kulikuwa kunanyesha, hakuna kiti, everywhere is occupied. Na tulipokuja tukaenda tukafika mwisho, huko nyuma kunanyesha, tukarudi tena ndani, tukaenda mwisho pale pande ile nyingine tena hakuna tena, tukarudi. Alafu mtu mmoja tu ame occupy meza wakiwa wawili, viti mbili upande ile na kuna viti mbili hapa. Akatuambia, you guys, just sit here, we are okay. Hey. Tukakaa chini. Tukaanza kuongea mambo yao, nao wanaongea mambo yao upande ule mwingine ya meza. Na sisi tukaanza kuongea mambo yetu. Hiyo jambo likaniguza sana. Ya kwamba huyu mtu ameona tunasumbuka na hatujui, anatusongea ili tupate pahali ya kukaa. Unaona? Every day Mungu anakupea an opportunity ambayo inakuruhusu ufanye kitu fulani kwa mtu fulani kwa kuexpress upendo wa Mungu. May I put it like this, every day kuna watu wanahitaji kula tunda la Roho la upendo, nisaidie, la nini tena? Furaha. Yaani unakaa tu umefurahia tu, wacha kukaa kama mtu ameumwa na nyuki. You know? Unajua kuna watu wengine hata ukiona upande ile unatoroka upande ile sababu sura zao ni kama usiku. No, I'm serious. Wewe hauna watu utakage hata kukutana nao. Hata sitaki kusema hivyo, lakini hata kama ni kanisani unasikia sitaki kukaa karibu na kila siku kuna opportunity ya kuzaa mazao ya Roho Mtakatifu. Tumesema moja ni upendo, ingine ni furaha. Kitabu cha Wagalatia ngapi? 5:22. Hiyo ni kitu unatakiwa kuwa umejua. Unasoma kila wakati, umebandika bedroom yako, umebandika mezani, so that every day unaweza kuzaa mazao ya Roho Mtakatifu. Tumesema nini na nini? Upendo, furaha, amani. Yaani ukaage mtu ana amani. Unajua kuna watu vuruga vuruga tu hata hautaki kukaa nao. Yes, roho yao mbaya, shamba yao ya huko ndani. Hiyo ndio makwekwe na magugu na meigwa ambayo Yesu alikuwa anaongea. Hata nikitoa neno mzuri kama la leo, bado ana ubaya wake. Sasa pastor alikuwa anafikiria nini? Huyu apostle saa nyingine anajionaga. Unajiambia huko nda? Unaona hata leo vile alikuwa amevaa. Sasa hii kisirani ya mashetani ni nini bwana? Alafu tukiwa kanisani unaangalia viatu ya watu, unaangalia nguo ya watu, unakaa huko nyuma unaangalia nywele, mama fulani nywele yake, huyo anathondekaga nywele na niguo mbeca arega guthondeka. Hii mashetani wachana nayo. Hiyo ni makwekwe katika roho yako. Itakukataza baraka za Mungu. Ukiona nywele yake mbaya, si kesho simpeleke kwa saloon. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunasema mambo ya kuzama tu, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Bwana asifiwe sana. Lazima wandugu na wadada kanisa tuwe na kitu ambacho ulimwengu unaweza kula kutoka shamba letu. Hallelujah. Faida ambayo tunapata sababu ya kumtafuta Bwana ni ya kwamba Roho wa Mungu ana work through maisha yetu, akitoa makwekwe, akitoa mawe, okay? Akitoa mambo yote mabaya katika mioyo yetu, ili ya kwamba wandugu na wadada tuweze kupokea mbegu ya Mungu ya kumtumikia. Lazima mambo kama haya yaliyo pia katika kitabu cha Wagalatia yaweze kuondolewa kabisa. Na tunapokuja mbele za Bwana, faida moja tunapata ni ya kwamba Roho wa Mungu anatushughulikia. Hallelujah. Ili tuweze kupokea a spiritual seed ambayo iko na life ya Mungu. Kila mtu lazima awe na mbegu ambayo ina life ya Mungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Mambo haya ya kuruhusu Mungu aweze ku plow your heart ama moyo wako, hakuna mtu anaweza kukusukumia. Inatokana na upendo wako na huyo Mungu, na vile unapenda maskani yake, na vile unapenda maisha ya uungu. Hatuwezi kukusukumia. Kama upendi Mungu na upendi maisha ya uungu, hatuwezi kukusukumia. Praise the name of the Lord. Lazima uwe intentional katika kumtafuta Mungu. That's what I'm trying to say. Lazima uwe intentional katika kumtafuta Mungu. Lazima uwe intentional katika kumfuata Mungu. Lazima uwe, wandugu na wadada, intentional na kutumika. You must have an intentional and a purposed life of aligning your thoughts, your action, your character with God's will. Ndiposa katika huduma yetu hatuweki wazee wa kanisa wa kufuataka huko watu kujua vile unaenda, kule unalala. We don't do those business. You don't waste time for that. Ukitaka kukaa kwa shetani, kaa kwa shetani. Siku yako inakuja, shamba yako tutaiona vile inamea nini? Magugu. Unaona? Lakini kuwa na intention ya kumtafuta Bwana, kuwa na intention ya kujialign na Mungu katika mawazo yako, katika matendo, katika tabia zako. Kuwa na intention ya kuwa kama Mungu. Penda kuwa kama Mungu. Dedicate yourself to obedience to the word of God. Hallelujah. Dedicate yourself to obedience of the word of God. Dedicate yourself to seeking time. Kama Daudi, Psalms 27, one thing I desire, one thing I seek. It's intentional. That was intentional, for David. One thing I desire, one thing I seek. Siwezi kuambia watu wa Mungu ya kwamba msiibe, msisharati. Hata nikipiga mdomo hapa, kama hauna intention ya kuishi kiungu, utakuwa tu msherati, utakuwa tu mwizi. Unaona? Lakini lazima tu purpose sisi wenyewe kuishi uungu, to live godly. Wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na watoto wako, purpose to live kama mtu wa yes. Every time have a time of examining your heart. How did I live? How am I living? How am I serving God? Jioni, have a time of taking stock ya mchana wa leo. Kama kuna kitu ambacho hukumpendeza Mungu, tubu. Sababu tunapotubu, tunafungulia nguvu za Bwana zikuje zituondolee lawama na punishment ya dhambi. Amen. Lakini tunapokosa kutubu, tunafungua mlango wa shetani to wreak havoc over our life. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe watu ambao wana examine maisha yetu, wa ndugu na wadada, ili tuweze kila mtu kuishi maisha ambayo shetani hawezi kutustaki. Na hii inatendeka tu kama sisi ni watu wa kudwell in the presence of God. Sababu in the presence of God shetani hawezi kupata access. Pia hii inatendeka kwa njia yetu ya kuseek righteousness. Biblia inasema sow in righteousness. Sow katika, jipandie katika mambo. Okay?
ya utakatifu kama vile tulisoma katika Wagalatia 5 mstari wa 19 na 20. Mambo haya yote ambayo yameandikwa hapo lazima tuyatorokee na tuyaondokee, ili ya kwamba shetani asiwe pande magugu, sababu mambo haya ndio upanda magugu ndani ya mioyo yetu, ndio weka uchafu ndani ya mioyo yetu, such that sa ile Mungu anaturilizia mbegu ya neema, Mungu ana purpose kukubariki nyumba yako, kubariki biashara yako. Unabarikiwa. Hujaona na tuna hii tumeona mtu anabarikiwa na Mungu. Alikuwa tu mtu tu hapa juzi tulikuwa tunasaidia, tunampea mpaka nguo. Mungu tu anambariki na njia kidogo. Huyo mtu hataki hata kutuona. Alikuwa tu mtu anasaidia hapa kanisa. Sasa hapataki time ya kanisa. Natakuza yaseme, unajua Mungu sasa amenionyesha kwamba baraka zangu haziko hii madhabahu, ameniambia nikaserve kanisa fulani. Na sisi ndio tulimchimbia getira. Saa ile hata hakujua kuomba Mungu tukamuombea. Saa ile hakujua kuungama tukamuungamia dhambi zake. Tukasema, sema nyuma yangu, Mwenyezi Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Sisi ndio tulimsaidia hapa. Lakini sasa akifika level nyingine, huyo mtu anasahau ile kazi amefanyiwa katika madhabahu. Anaanza kumea magugu. Lazima tuwe watu ambao wanalinda uhusiano wetu na jamii zetu. Wokovu wa watu wengine huonekana ukiwa very forward and very ukiwa mbaya, sababu huyu ni mtu asema ameokoka, ni mtu wa Mungu, lakini kwake ni kwa vita, si mtu wa amani. Watoto wake hata wakimuona tu akipiga mlango hivi anatoroka. Iko pastor bishop mwingine alitoa ushuhuda juzi hapa kwetu. Ati alikuwa anaingiaga watoto wake wanatoroka ndani ya mabedroom zao huko. Wangapi walikuwa conference? Yes. I'm saying what has been said. Alisema yeye hata bibi yake angesimama hapo pale yako. Alituambia ati siku moja alitoka maombi ya siku 40, alipofika nyumbani akakuta bibi hajapika nini uji. Ay, Ogaden. Ile vita ya huko Ogaden ama siku hizi ni ya Hamas. Ilipiganwa na mtu ametoka mao. Hiyo ni kusema shamba yake ilikuwa na mamawe. Hata ile mahubiri yote alikuwa anahubiriwa na maombi yote alikuwa anaomba ni bure kabisa. Mbegu ya Mungu ikiingia inaanza kuwa choked na ubaya. Alirithi ubaya kwa nyanya yake, kwa babu yake, alilelewa maisha mabaya, alijua watu wanawake, pengine sababu yeye ni Mkikuyu na najua anaweza kuwa na watch. Mungu ambariki sana, is my personal friend. Pengine ni mambo alirithi kutoka kwa babu yake ya kusema atumia ananyoni mukiuĩ. Yes, na atumia gitikagio kiara na atumia matiri hakiri. Hii mambo ikawa inamfuata. Hata we uko hapa inaweza kuwa inakufuata. You don't respect your wife. Hata we bibi, you don't respect your husband. Na we ndio kiongozi wa kanisa. Na we ndio ambaye unakujaga maombi hapa, hata tuwezaki kuomba saa ile unaomba. Wewe ndio mwenye kuona maono. Lakini ukifika nyumbani mpaka watoto yako wanajua kisirani. Bwana yako anakujaga saa 4 saa 5 kama umelala, sababu hataki kuja mapema. Sababu we ni nyuki, pilipili. Nyinyi ndio mnaharibu wokovu. Lazima hiyo makwekwe na mamawe ing'olewe. Mtu anisaidie hivyo. Huo ndio uungu wa ukweli. Ili shamba yako imee mbegu ya upendo. Nini tena? Amani. Nini tena? Furaha. Yaani tukiingia tu kwako tunasikia tumepona. Yes. Unajua kuna wazee waendagi kabla kuku ingie. You know what I mean? Hawezi enda mapema sababu sawa. So lazima wandugu na wadada, hii urithi mbaya ya tabia mbaya. Urithi mwingine ni community inapanda madharau, chuki. Watu wanapandwa mbegu mbaya ya ukabila. Watu wanaanza kuambiana wandu wa Ruguru, wengine wanasema andu wa Kirima, wengine wanasema andu wa Ku.
Sijui watu wa wapi. Wandugu na wadada, there is no way Mungu atarelease baraka kwa kanisa likiwa na hiyo tabia. No matter how you are praying, lazima tung'oe, wandugu na wadada. Nimesema ya familia. Ya pili, lazima our neighbors to extend, wawe na matunda mazuri. Hallelujah. Katika kitabu cha Exodus, no, but Genesis, wakati baba Jacob alikuwa anabariki watoto wake, akabariki Joseph, akasema ya kwamba Joseph ni mti ambao umepandwa kando kando ya mto. Ni mti ambao ni katika Genesis 49 na mstari wa 22, ya kwamba Joseph ni mti uliopandwa mahali penye rutuba, una grow. Joseph ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Matawi yake yametanda ukutani. You know what I mean? Hapa ndio kwao, imekuwa fence. Nafikiria hii scripture iliandikwa with a mind ya vile walikuwa wanajengaga ukuta wa mji, na katika huo mji kuna chemichemi, mti umepandwa hapa, ukigrow una extend. Hii ni ukuta, una extend na matawi ndio utoa matunda. Sasa mtu akipitia hapa aone matawi imetoa matunda, si atakula? Lakini wengine atakata hii watu wasikule. Hata hiyo hamukushika. Anasikia mtoto wa fulani alikula matunda yake, analeta kisirani, matunda makwa mulikula na hii watoto yako, na ni branch zimeenda barabarani ama zimeenda kwa jirani. Sasa wengine kisirani wanakataka hiyo. Shindwe, hiyo ni shetani ya wivu ya roho ya shetani, shindwe. Si umwachie na yeye mtoto wa fulani akulage avocado. I've said that because hata mimi nilikuwa pahali, but I had a good neighbor. Lakini alikuwa na big avocados zilikuwa zina grow kwetu zina, na zingine zinaanguka huko. Hata umbwa za huko zikikula ni kelele. Unajua umbwa zinakula maavocado. Leo unaongwisha nyumba shinola ni maavocado makwa. Unajua kuna watu wana roho walitoa kwa nyanya yao ya uchawi, ya uchoyo kabisa, ishindwe. Kila mtu aseme ishindwe. Yes. Biblia inatuonyesha watu wa Mungu walipea watu wapita barabara chakula, wakawajengea, nao wakabarikiwa. Lazima to extend beyond. That's why revival mitaani tunaenda kwa makanisa, tunawaletea maombi yetu for free. Ndiposa tunaleta watu hapa Mizpah for free. We don't charge them. You know very well, we don't charge our conferences. And people come here hundreds and thousands. We don't charge them a 5 cents. Okay? Wanaweza lipa pahali ya kulala, mambo kama hayo. Lakini kama anakuja mkutano na aende, I mean, we don't charge them because tunataka wakule kutoka katika shamba letu. Sisi ni matajiri, shamba yetu haina makwekwe, haina mamawe. Na wewe hata kwako nyumbani uwe hivyo. Ukiona watu wanapita kwako sana, tengeza vile utakuwa ukiwabariki. Huo ndio uungu ule tunataka. Praise the name of the Lord. Lazima wandugu na wadada ya kwamba tulinde hata mipaka yetu na neighbors. Nasikia hata hapa kwetu kelele mingi. Zaburi 22:28 nasema nini? Usije ukaondoa, okay, mpaka ule ambao ulisetiwa na wale walikuja mbele yako. Sisi ni watu hapa. Mimi nilikuwa na jirani moja alikuwa anisumbua sana. Siku moja mimi naitwa karibu mita 3, ana claim ni zake, na nimepanda mpaka miti. Sababu mimi ndio tuliseta huko shamba ingine, si hapa, somewhere else. Mama yangu ndiye alikuwa anakaa kwa hiyo shamba. Mimi ninyamaza tu, nikasikia kelele mwaka moja nyingine, wapi ubaya. Nikasema unafikiria mpaka huko wapi?
Akasema, nikamwambia weka waya. Na akaweka. Akaweka waya. And I forgot about it. Akakaa akakufa. I think few years ago nilirudi nikamwambia ndugu yangu, haya kae mulima gakwene. Agithire mwene. Ule mtu alikuwa kisirani. And then siku ingine nasikia mtu ananipigia masimu na simjui. Alafu tunakutana naye kwa hotel tukiwa na my friend Evans. Namuuliza, mimi namwambia sikujui. Akaniambia mimi nimekuja, he's a young man. Sema mimi nimeishi ng'ambo miaka mingi, nimepewa namba yako, nikaambiwa ni mtu mzuri. Nataka mimi ni mtoto wa fulani. Namuuliza fulani nani? Akanieleza ati hiyo shamba yako, hiyo shamba ingine, baba yangu alikufa na sisi sasa nini iko kesi, nataka utusaidie, wale wameficha nini. Okay, walikuwa wanataka kujua zile old namba za zamani za hiyo matitle, sababu sasa zilipasuliwa pasuliwa ili aweze kumwambia kitu kidogo. Hata sikumwambia hiyo kisirani ilikuwa huko siku hiyo. Si wacha alime mita 2 na 3, hataenda kaburini nayo. Atapandaga mahindi, anakula, anaenda choo. Wacha ikusumbue. Tena hata ipunguzi store yako bwana. Yaani tukae kama watu wa Mungu. Tukae kama watu wa Mungu. Biasharani next to your neighbor, biashara yako kuwa kama mtu wa Mungu. Hallelujah. Hizo ndio results ambazo tunapata kwa sababu ya kuwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usiondoe mpaka. Biblia inasema Deuteronomy 27:17, cursed be he that removes his neighbor's landmark. Na Biblia inasema, and all people should say amen. Cursed is the person. Hata hapa laana ni kwa mtu yule ambaye atanyanyasa jirani yake kwa njia yoyote. Hiyo ni laana. Huyo ni Mkristo, ule shamba yake ina magugu, ina makwekwe na magugu na mamawe. Huyo mtu hawezi kuwa na kitu kizuri cha Roho Mtakatifu kugrow ndani yake. Na huyo mtu hatumtaki sababu ni hasara. Nisaidiwe na mtu aseme amen. Do we need such a person? Hatutaki watu kama hawa. Ati watu wa fitina, vita, kila siku ni kesi. Tunakataa hiyo katika jina la Yesu. We want to live a free life in the spirit. Watu ambao wanaweza zaa mazao ya Roho Mtakatifu. Katika biashara yako, acha kuruhusu yourself to be dragged na hii mambo ya kutoa rushwa. I know it has been institutionalized in Kenya, lakini ninaomba katika jina la Yesu, something is going to happen. Because that's a laana culture ambayo iko hii nchi. Everything service charge. Mtu ameandikwa na serikali na ukiingia hiyo ofisi ati lazima umpatie kitu. Shindwa, asante sana, ishindwe. Siku nyingine, sorry, naona yeye yuko hapa, Kim yuko hapa. Tulikuwa tunahitaji kitu ya ministry somewhere. Akakuja akaniambia kumeambiwa, tumeandikiwa. Nikamwambia sasa hii pesa ni ya kuhongana. How can we hongana na mambo ya kanisa? Gari inashikwa, namwambia wacha ifungiwe. Fungie hiyo gari. Because haiwezi kuwa ya kwamba sisi ndio tuta allow shetani ataweze kutupanda nini? Magugu ndani ya shamba yetu. Biblia inasema katika Methali 17:23, asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotosha njia za hukumu. Unapotoa rushwa, unapotosha njia ya hukumu, unapotosha haki. Na kama hiyo ndio imeharibu kanisa la Kenya, hiyo ndio makwekwe na magugu. Ndio naona kanisa la Kenya linakataa kuportray presence ya Roho Mtakatifu, manifestation of the Holy Spirit. Unaona watu wanafanya vituko vyao na kurukaruka na mambo yao. Mimi nataka kusema ya kwamba wandugu na wadada tukatae. Biblia inasema nini? Nasema ya kwamba tuweze rudi kwa scripture yetu, tuweze kupanda, sow for yourself mambo yenye haki ya Mungu. Sow for yourself, kitabu cha Hosea. Okay? Jipandieni katika haki. Jipandie mambo yenye righteousness, mambo yenye matakatifu. Penda watu wote, watende mazuri, vumilianeni. Hallelujah.
Pitieni bidii katika kumtumikia Mungu. Wandugu, if you want your life to be like nobody else, ambayo Mungu, Biblia inasema nini? Mungu atawarilizia baraka, mutareap mercy ya Mungu. Unaona, Kiingereza ndio inasema vuneni kwa fadhili, na Kiingereza inasema nini? Vuneni kwa mercy. Ya kwamba Mungu atakuwa akiwarilizia even what you don't deserve, even what you have not worked for. I want to promise you, to be godliness ina faida yote. Na to be godliness si hapa tu kanisani. Na nimeleta hii mafunzo dakika hii ya mwisho ya hii series ambayo inafunza, sababu unaweza fikiria seeking the face of God faida yake tu ni hapa sasa ile tunaongea na lugha tunafanya nini. Hapana, ni maisha yetu. That's our life, is about our life. Our life ni shamba ya Mungu, na Mungu kama atasaidia majirani, atasaidia nyumba yenu, wandugu na wadada, ni kwa sababu ya maisha yako. Kila mtu ajifunze kupanda katika haki. To plant in righteousness ingine inakuwa ngumu sana, inafinya, sababu watu wamekutendea mabaya, lakini unatakiwa ati tena uwapende na wametenda mabaya. Ati mtu akikuitisha nguo ya juu, hata ya ndani, hata hii Biblia inatusumbua kisirani saa nyingine. Ati mpaka akikupiga upande huu pia huyu mwingine. Tutajaribu tu. Si nimwambia siku nyingine, hata mimi siku nyingine majaribu karibu nikujia na ndugu mwingine ananitukana. Karibu sema Yesu ndakuiga thĩ nĩngũkwenda eke wenge tupambane na huyu ndugu. Haki ya Mungu, I want to put this few statement before I finish. Haki ya Mungu ama righteousness, lakini nataka kutumia haki ya Mungu ni kusema ya kwamba kuna mambo that are yours by right, lakini mambo hayo lazima uyafanyie kazi ili yawe yako. Ni yako, lakini Mungu ameyaweka hivi, anataka uyafanyie kazi ili uweze kupokea. Uzima wa milele tuko nao, lakini unless utubu dhambi zako na uishi maisha ya uteuwa ya utakatifu, hautaona Mungu. Ni Mungu amekataza? Hapana, ni wewe. You must. Ni kama kuna cost, opportunity cost fulani ambayo unalipa. Hata kama Yesu alilipa, lazima uchukue msalaba wako umfuate. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna mambo ya uchungu wa Yesu utapokea. Yesu aliwasamehea, akasema Baba wasamehee hawa hawajui wanatendalo. Hiyo ni kusema unapobeba msalaba hata wewe utakuwa ukisamehea watu na wamekutenda mabaya. Yesu alikuwa anasema wasamehe na ndio wanamuua. Hata wewe itafika mahali unakubali kuteseka, kuumia, kupoteza sababu ya Yesu. Yeyote ambaye haumii na apotezi kwa sababu ya Yesu hawezi kugain hii neema. Hawezi kuattain hii neema. Wandugu na wadada, saa ingine tunakaa hii dunia ni kama sisi ni kuwekwa, tumewekwa katika mbele ya mapepo ipigane na sisi, lakini kuna kitu kinaitwa neema, grace. Hiyo ni kitu kimoja ambacho tunavuna, ambayo inatusaidia katika protection ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Paulo, nitamaliza na maneno ya Paulo ambaye katika Wakorintho akawa na shida, akasema nitaomba, na akaomba. Biblia inasema akaomba mara tatu, akafunga kula na kunywa, I assume. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomtembelea akamwambia Paulo, neema yangu inakutosha, kwa sababu nguvu zangu zinadhihirika katika udhaifu. Hiyo ni kusema, ndugu na wadada, unaweza onekana kama hauwezi, lakini unaweza. Bwana asifiwe sana. Wewe kukataa dhambi inaonekana ni udhaifu, lakini ni nguvu za Mungu ziletao ukombozi. Wewe kukataa kuassociate na mabaya, wewe kukataa kuassociate na mabaya unaonekana you are weak. Wewe kukataa kujilipiza kisasi inaonekana you are weak, lakini neema inakuja inageuza mambo haya yote. Hallelujah. To your faida, unavuna.
Biblia inasema nini? Tupande katika haki, tutavuna katika mercy. Hallelujah. Hiyo ni kusema ya kwamba tutakuwa tukivuna mambo hatujafanyia kazi. Mercy, okay? Ni kuvuna mahali haujafanyia kazi. Yaani Mungu anakutendea kijambo ambacho you didn't deserve. Mercy ni kupokea what you didn't deserve. Hallelujah. Na kuja kuwa ajwa ndugu na wadada, wokovu si kuwa mjinga. Wokovu ni kuwa na hekima ya Mungu, ni kujipeana mikononi mwa Mungu. Kuishi katika maisha ya utaua na ya uungu wa ndugu na wadada si ujinga. Hapana, ni kujipeana kwa Mungu ambaye yeye ndio ulipizia sisi kisasi. Mungu wetu ndio ambaye utulipizia kisasi. Hallelujah. Na Mungu wetu ndio uturilizia even what we did not deserve. Sasa Paulo akaambiwa ya kwamba Paulo, usijali na haya mambo inakukuta, lakini my grace is sufficient. Grace is God's enablement. Maybe Paulo hakuondolewa hilo jambo, lakini alipewa uwezo wa kupass through that situation. Wakati mwingine Mungu hautaona akiondoa hiyo shida, lakini atakupea uwezo wa kupass through. Utajua tu ukifika upande ule mwingine, na hapo ndio watu wakutasema Ngai ni mwathani. Yes, sababu haujui vile ulifanya nini. Leo nasema katika jina la Yesu, mzoee kupanda katika haki. Kila mmoja wetu kila siku panda katika haki. There is an opportunity surrounding you. Saa ingine hata kuvumilia watu wengine ni kupanda katika haki. Kuna watu kisirani pale tumeajiriwa, pale tunafanya kazi, kuna watu ni kama hawa ndio embodiment ya kipepo inakaaga ndani yao. Yaani hawa na mapepo ni kitu kimoja. Yaani hawa ndio pepo. Yes. Kama ule kijana aliambiwa mko wangapi? Ye mwenyewe alionekana ni mmoja, kumbe ana mapepo maelfu. Kuna watu wanabebaga mapepo keheri. Ukiona hawa watu, wacha kupingana nao. Yes. Wacha kupingana nao. Sababu Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha nilikuwa nimesema nimemaliza, hata sasa Mungu anisaidie nimalize ile ya kabisa. Katika jina la Yesu, katika kitabu cha Timotheo. You know, wandugu na wadada, naomba ya kwamba mstari wa 24 inasema, naye mtu wa Mungu, okay, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha na awe mvumilivu. Tuendelee kidogo. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili watubu na kuijua kweli. Mstari wa mwisho, tusome ya mwisho. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa ibilisi ambayo amewanasa hata kuwafanya kufanya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. What I was trying to bring to you ya kwamba mtu wa Mungu si wa kelele, si wa vita, si wa makesi ya mtu. Sisi tusipatikane mahali hapo, sababu hao watu ambao tunafanya kesi nao wengine wamepewa kandarasi na shetani wa kujaribu. Jizoeze kupanda shamba lako katika haki ya Mungu. Nasema Bwana wabariki sana. Mungu awatunikie neema. Tusimameni katika jina la Yesu. May the Lord bless you, may the Lord bless you. Mupande katika haki na mvune katika mercy ya Mungu. Inua mikono yako in the mighty name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Mungu mtakatifu awe akikutangulia mbele na kuandaa maisha yako katika njia ya haki katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Mungu mtakatifu awe akikutangulia mbele. Wale wote ambao wametumwa na shetani kupigana na wewe wasipate nafasi leo katika jina la Yesu. Usiwe kama lile shamba Yesu alisema magugu Na ngano imee pamoja, siku ya mwisho itang'olewa. Shamba lako lisiwe la magugu katika jina la Yesu. Leo naomba katika jina la Yesu, shamba lako liwe la kuzaa mazao yenye faida ya kiroho. Uwe wa baraka kutoka kwako nyumbani, kwa majirani, katika jina la Yesu. Pale unafanya kazi, wacha uwe identified na mazao ya matunda ya Roho Mtakatifu, mazao ya matunda ya Roho Mtakatifu, mazao ya upendo, mazao ya kuvumiliana, mazao ya furaha. Wacha ipatikane mazao ya utu wema in the mighty name of Jesus. May you be identified na mazao ya matunda ya Roho Mtakatifu. Wacha watu wakupende kwa sababu ya mazao ya matunda ya Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Leo nawabariki na utu wa kiroho popote mtakapokuwa, watu hawa distinguish kama watu wenye uungu wa ukweli. Leo ninaomba katika jina la Yesu, you are in your neighborhood, watu waweze kutambua homestead yako kama vile walivyotambua homestead ya Obed Edom. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakasema Obed Edom amebarikiwa sababu ya kubeba sanduku la Mungu. Hata wewe kuwa sanctuary ya Mungu in your neighborhood, in your business, at your home, kazini pale umeajiliwa, beba sanduku la Bwana Mungu lionekane katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Just lift up your hand and just pray for yourself few seconds in Jesus' name. Shikarapo shalaba shalama. Repe karabu shalama. Repe karaba shatalaba sekarabo. Repe karaba shalama. Shikarabu shalaba selebelebiantolobo shalama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jiombee area yako, mwambie Bwana nitembelee kwangu. Tembea in my neighborhood. Tembea kwa kazi yangu. Leo nataka kuzaa mazao. Nataka kuzaa mazao. In the mighty name of Jesus. Shiparaba shikarabu shelebe. Rapakarabu shalaba. Repelebe shantalaba sekerebe. Hallelujah, hallelujah. Leo wacha tuombe, tuombee our neighborhood, hata Wakristo wa neighborhood, neema hii wafikie, ili Kenya ipatikane Wakristo ambao wana mazao mazuri. Wacha tuombee our neighborhood, tuombee makanisa mengine in the mighty name of Jesus. Nasema Bwana watembelee katika utu wa kiroho in the mighty name of Jesus. Wacha Bwana tembelee our neighbors. Kuna watu wengi wana makesi with their neighbors. Leo tunasema Bwana alete suluhisho in the mighty name of Jesus. Alete kukubaliana in the mighty name of Jesus. Wacha ombea your neighbor, unawajua, unajua vile wanakaa na neighbor huyo, unajua vile wanakaa na neighbor huyo, unajua vile wanakaa na neighbor huyo, unajua vile wanakaa na ule neighbor. Tunasema amani ipitayo fahamu zote iwashukie in the mighty name of Jesus. Rapakarabu shakaraba, iwafikie amani ya Bwana ipitayo fahamu zote iwafikie in the mighty name of Jesus. Wacha tuombee hata serikali hii. Serikali hii na claim, watu wengi wana claim kuwa Wakristo. Leo tunaomba Roho wa Mungu awa challenge na awa change. Not only challenging them, our change, wakae kama Wakristo in the mighty name of Jesus. Wapewe the fear of God in the mighty name of Jesus. Wapewe the fear of God. Wapewe the fear of God. Rapaka raba shaka rabo repelebe. Tunaomba the fear of God upon our leaders, the fear of God upon this country, the fear of God upon the men and women of God, the fear of God in the name of Jesus. Shikarobo shalaba shelebe. Hallelujah. Naombea kila mmoja. Kuna mambo ambayo yamekuwa mangumu kama mawe katika mioyo ya watu hawa, mambo ambayo yamekataza vipawa vya Roho Mtakatifu ziweze kuwa release na kufanya kazi, mambo ambayo yamezuia mbegu ya Roho Mtakatifu ifanye kazi. Leo katika jina la Yesu, Naomba Bwana Roho wako avunja vunje ungumu huo, aharibu kazi ya shetani in the mighty name of Jesus. Aharibu kazi ya shetani ndani ya mioyo ya watu. Inua mikono yako na sema in Jesus name, as we continue seeking the face of God, moyo wako ujae furaha, amani, utu wema. Furahia wokovu, furahia kazi ya Mungu, furahia nyumba yako, furahia watoto wako in the mighty name of Jesus. Mungu akutunikie baraka na neema in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.